Mwa mengine. Japo nguvu za Rais Uhuru Kenyatta kufanya maamuzi ya hiari zimepungua, atasalia kuwa amiri jeshi mkuu humu nchini hadi pale uapisho utakapofanyika. Jeff Kirui, KTN Leo.
Mbwembwe na huzuni zilishamiri katika kaunti tofauti nchini pindi tu baada ya mahakama ya juu nchini kutoa uamuzi wake kuhusu utata wa uchaguzi wa urais. Mwanahabari Cecilia Wakesho na mkusanyiko wa hisia hizo kutoka kaunti mbalimbali nchini.
Shughuli katikati mwa mji wa Kisii zilisitishwa kwa muda, nyimbo na mbwembwe zikidhihirisha kupokewa vyema kwa uamuzi wa mahakama ya juu nchini walioutaja kuwa wa kihistoria.
Hakuna kitu mtu anaweza kudanganya na adanganye binadamu. Sisi ni
Hali sawia na hiyo ikashuhudiwa mjini Migori. Barabara za miji ya Uriri, Awendo na Rongo zilikuwa hazipitiki kwani magari yaligeuzwa kuwa ya sherehe. Wengine wakaamua kutumia sarakasi kusherekea ushindi huo.
Mimi nimefurahia na kazi yenye Maraga amefanya. Amekuwa free and fair, amefanya fair judgment.
Huko Trans Nzoia ikawa ni vifijo, nderemo na nyimbo za kushangilia muungano wa NASA kwa ushindi wa leo, lakini wakawa na ujumbe kwa tume ya uchaguzi IEBC.
Hatuna imani na watu wa IEBC. Tungetaka Chiloba na Chebukati na hiyo timu yake waende nyumbani kwanza.
Lakini huko Nyeri wakazi waligubikwa na huzuni, wengi wao wakisema kwamba uamuzi wa leo ulikuwa kinyume na matarajio yao kwamba kesi ingetupiliwa mbali.
Sisi tunagojea na bado hata kama ni hizo 60 days zinaambiwa, bado tunasubiri na bado hatutoki Jubilee, tunazidi kukua, sisi ni wana Jubilee.
Katika kaunti ya Busia ushindi wa NASA ukafananishwa na mwanzo mpya, huku akitumia jeneza kuashiria kuzikwa kwa kile walichosema ni uongozi mbaya. Wakazi wa Malindi kaunti ya Kilifi nao hawakuachwa nyuma walipopata tangazo la mahakama.
Sisi kama wapiga kura tunataka kura yetu iheshimiwe.
Na huko Narok wakazi walipokea uamuzi huo wakaweka bayana furaha yao, ila wafanya biashara wakatangaza hofu wanayosema inatokana na mandhari ya kisiasa ambayo yatashuhudiwa kabla ya kurudiwa kwa uchaguzi.
Sasa.